Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hii ni kamera mwandishi. Cha kwanza, wacha tukutakie heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2024. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi bwana ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa inayohusiana ama kuhusishwa na masuala mazima ya kimichezo ninakusanyia na kufikishia hapo kiganjani mwako, yani katika smartphone yako ama katika laptop yako ama katika kifaa chochote kile ambacho unatumia kwa ajili ya kututizama sisi kamera ya mwandishi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa leo bwana, bila kukupotezea muda, bila kupoteza wakati, hiki hapa walichopanga kukifanya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mapinduzi, uwanja wa Amaan Zanzibar, ambapo sasa hivi bwana unaitwa Amaan Complex, ambao ndio uwanja mpya ama unaweza kusema uwanja umekarabatiwa kwa upya kabisa, ambao sasa hivi bwana ni uwanja moja, uwanja wa kimataifa unaweza kusema hivyo, kwa sababu ni uwanja mzuri, uwanja uko katika standard fulani hivi. Oya, so poa. Katika video zetu hapo kuna picha na video tulizokuwekea kwa ajili ya kuonyesha uwanja huo. Unaweza ukafanya revision kuweza kuitafuta video hiyo hapa hapa kamera mwandishi, utakwenda kuiona na kuona uzuri wa uwanja huo. Sasa Simba Sports imeamua kufanya ama imepanga kufanya kitu kikubwa zaidi katika uwanja huo wa Mapinduzi, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba sasa hivi Mapinduzi Cup yanaendelea ama yashaanza na washaanza watu kucheza, timu mbalimbali zishaanza kuumana huko, lakini Simba Sports bado haijaanza kuingia uwanjani. Sasa taarifa kutoka kwa Msimbazi bwana ni kwamba wakati wakitarajiwa kuondoka Desemba 31 kuelekea viwanja visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, wekundu wa Msimbazi Simba Sports wamesema wanataka kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoa ubingwa wa michuano hiyo baada ya uzinduzi wa uwanja wa Amani. Sasa michuano ya mwaka huu ya Mapinduzi Cup iliyoanza juzi Alhamis Desemba 28 inafanyika kwenye uwanja wa Amani ambao umefanyiwa marekebisho makubwa na kuzinduliwa juma hili na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo, huyu bwana si mwingine ni Ahmed Ali, amesema malengo ya klabu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha ni kutwaa ubingwa huo kwa sababu utakuwa ni wa kwanza baada ya kukarabatiwa uwanja mpya wa Amaan. Ahmed Ali bwana amesema wamekaa na kocha mkuu na kumwambia umuhimu wa kuchukua kombe hilo, kwani utaendelea kuweka rekodi ya klabu hiyo kutwaa mara nyingi kombe hilo tangu kuanzishwa kwake. Mnyama atang'oa nanga siku ya Jumapili Desemba 31, ambapo ilikuwa ni jana hiyo kama sikosei. Wameshang'oa nanga kuelekea Zanzibar kuanza kampeni ya kutafuta ubingwa wa kombe la Mapinduzi ndani ya uwanja wa Amaan. Sasa wachezaji wote ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa watakuwa Unguja kwa ajili ya michuano hiyo. Wacha nikunukulie kile ambacho amekisema mtu mzima kuitwa Ahmed Ali, ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Nami nanukuu kama ifuatavyo: Unajua, kwa ukubwa wa Simba Sports ni lazima tukaweke rekodi katika uwanja mpya. Uwanja wa Amaan umeboreshwa na kuwa na wa kisasa zaidi, na sisi kama Simba Sports tunataka kuwa klabu ya kwanza kutoa ubingwa ndani ya uwanja mpya wa Amaan. Ameyasema hayo Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Mwisho wa kumnukuu. Sasa amesema kikosi cha timu hiyo kipo imara na tayari kwa ajili ya michezo hiyo, huku kocha wao Benchikha akipanga pia kutumia michuano hiyo kuijenga zaidi timu yake kabla ya kurejea kwenye michuano ya ligi kuu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kusaka tiketi ya kutinga robo fainali. Simba Sports Inatarajiwa kushuka uwanjani siku ya Jumatatu, yani leo, kucheza dhidi ya maafande wa kujenga uchumi JKU katika mechi yao ya kwanza ya kundi B ya michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Simba Sports iko kwenye kundi hilo pamoja na timu ya Singida Fountain Gate, JKU na APR ya Rwanda. Tayari mchezo mmoja wa kundi hilo umeshachezwa siku ya Ijumaa Desemba 29, ambao Singida Fountain Gate walifunga JKU mabao 4-1. Hii ni kamera ya mwandishi ambao tumekumulikia taarifa hii kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Jina langu ni Alex Mavindi. Sasa hakikisha kwamba unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Happy New Year, heri ya kuzaliwa ama kufika kwa mwaka 2024. Nasi tunakutakia mwaka huu ukawe mwaka wa baraka na fanaka tele kabisa. Lakini ili sasa uzidi kupata habari za kiburudani kutoka hapa Kamera Mwandishi, habari zote za kimichezo hadi zile za ndani, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni Kamera ya Mwandishi. Asante na kwa heri.